Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya huko. Tanasha bwana, inavyoonekana ni kwamba yuko busy kweli kweli na mziki wake, na sasa hivi kama tunavyofahamu, sasa hivi mziki ni biashara, mziki ushindani, mziki unahitaji nguvu nyingi, pesa nyingi. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch inabidi inavyoonekana ni kwamba imembidi atulize kichwa ili kuweza kufanya mziki wake kwa makini zaidi na kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi. Unaona bwana, so ni mtu ambaye kiukweli hatulii sehemu moja, si Kenya si wapi, yani ni mtu ambaye sasa hivi ameshakuwa wa mizunguko sana. Usishangae unamkuta yuko Germany, usishangae unamkuta yuko Dubai, hujakaa sawa yupo Kenya, hujakaa sawa yuko Italy, hujakaa sana yuko Nigeria, hivyo yani ni mtu ambaye anazunguka sana, na anasema sababu ya yeye kuzunguka hivyo ni kutafuta utaalamu zaidi kuhusu mziki. Yani ni mtu ambaye hataki tu kufanya mziki for leisure, ila anataka kufanya mziki biashara zaidi. Ndio maana alipotoka nchini Nigeria kipindi kile ambapo ameenda Nigeria kule, alipotoka kule akasema amejifunza vitu vingi sana kuhusu mziki. Anasema kule wenzetu wanaweka mziki kwenye, wanategemea sana ma platform mengine tofauti na YouTube. Wanategemea Spotify huko, wanategemea Boomplay, Apple Music. Unaona bwana, haya ma platform ndo yanatoa pesa nyingi kuliko YouTube. Huku East Africa si tumewekeza nguvu nyingi sana kwenye YouTube. So Tanasha anasema kuanzia pale na yeye alianza kubadilika kwamba bwana sasa hivi na yeye atakapotoa nyimbo basi mara nyingi unakuta anaweka promotion yake, nguvu zake nyingi sana kupromote huko kwenye mambo ya Spotify, YouTube, na nini, no, Boomplay, Audiomack huko yani. Lakini huko kwenye YouTube nguvu ni kidogo sana anatumia, unaona bwana. So akasema pia hata nyimbo ambazo zinapata streams nyingi sana kule kwenye ma Boomplay huko, ma Spotify huko, lazima ziwe pia tofauti. Yani watu walioko kule kidogo wanabagua sana nyimbo. Kwa hiyo maana yake wimbo wako mpaka uwe very good ndo unapata sana streams kule. Kwa hiyo ndo Tanasha akasema nitabadilika, na ndio maana sasa akatangaza kubadilisha style ya uimbaji kwamba bwana nitabadilika style ya uimbaji, lakini hamtanizoea kwa kipindi fulani, lakini baadaye mtakuja kunizoea. Sasa hivi Tanasha tunavyozungumza hayupo Kenya, yuko na Paul huko ni Italy, Southern Italy huko. Ameenda huko bwana kwa ajili pia ya kufanya muziki wake, kwa ajili pia kushughulikia biashara yake ya muziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapambana sana, anapambana. Moja kati ya watoto pia ambao hawajapata malezi ya mama ile kindakindaki ni Nasibu Junior, kwa sababu pia tunaona mama yake anavyotembea sana katika manchi, haendi na mtoto yule, bali yule mtoto anaachwa na ndugu zake Tanasha Donna Oketch pale nyumbani. Kwa hiyo Ago anabaki naye mtoto, lakini yeye mama anaamua kwenda kutafuta maisha. Unaona bwana, kutafuta maisha kwa ajili ya mtoto wake, kutafuta maisha kwa ajili ya familia yake vile vile, kwa sababu yule ana wazazi labda kwa namna moja au nyingine, hata kama kwao ni madon na nini matajiri, lakini Tanasha pia anatakiwa aoneshe uwepo wake kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine na mimi naweza nika play party kwenye familia yangu. Kwa hiyo ameenda huko kwa ajili ya kufanya muziki wake. Kuna video hapa ambazo mbalimbali ikaweza kuziposti, nadhani tuziangalie hapo alafu nitarudi. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo harakati za huku na kule, Tanasha Donna Oketch mtoto wa kike akijaribu kupambana. Wengi walisema Tanasha kipindi amekuja kwa Diamond Platnumz ndipo alipoanza kuonesha nguvu zake nyingi sana kwenye muziki. So watu wakatafasiri kwamba inawezekana Tanasha alikuja kwa Diamond Platnumz ili kumtumia Diamond kutoka kimuziki. Ndio maana sasa hata kina Juma Lokole akaanza kusema kwamba eti alikuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond kila show atakapokuwa anaenda huko nje ya nchi, basi Tanasha akalazimisha kwamba naye pia wawe wanaambatana wote. Alafu akishaambatana wote na Diamond, Diamond akifika sasa kule let's say labda yupo pale labda Sweden anapiga show. Kwa before hajapanda jukwani inabidi kwanza akishapanda jukwani before hajaanza kuperform anamuita kwanza Tanasha Donna Oketch, anamtambulisha kwa mashabiki kwamba bwana, this is my wife to be, lakini vile vile ni artist, kwa anaweza akaimba kidogo pale Tanasha alafu akarudi kukaa. Sasa akasema Diamond Platnumz kwamba hilo swala haliwezekani. Hasa Sallam SK alisema hilo swala haliwezekani, kwamba popote utakapoenda uende na mpenzi wako, kwa sababu this is business na tuendi kule kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch akasema okay sawa, lakini hicho kitu kilimuumiza kwamba bwana Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa kila sehemu ambapo anaenda basi au anaenda na Tanasha Donna Oketch. Hayo ndio alikuwa matakwa ya Tanasha. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kumbe alikuja kwa Diamond Platnumz ili kupata ustaa wa kimuziki. Na by the way aliupata kwa sababu kitazama ngoma yake ile Agere ambayo alitoa akamshirikisha Diamond, ilikuwa ni ngoma pendwa sana, ilikuwa ni ngoma kubwa, ilikuwa ni ngoma ambayo ilitrend katika mataifa mbalimbali, na Tanasha Donna Oketch jina lake likawa ni kubwa sana. Na akatoa pia EP ambayo ilisimamiwa pale na Wasafi, alishirikisha kina Mbosso, Diamond mwenyewe, unaona bwana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba kuna boost fulani hivi ambayo alipata kutoka kwa Diamond Platnumz, japo inawezekana si kweli kwamba yeye alikuja kwa Diamond Platnumz kumtumia Diamond kupata ustaa kwenye muziki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
I didn't know it was gonna look like this.
$9.
Damn. Welcome.
Italy, see you soon.
I didn't know it was gonna look like this.
$9.